Maana pale ameingia Kibuyu. Na Kibuyu mimi naamini ndio yeye mhusika mkuu wa hili tatizo la hapa kijijini kwetu. Usijali. Mimi ni serikali. Najua nifanyeje. Kibuyu ataingia hatiani.
Ni kweli.
Naingia kwenye ngazi kuu ya serikali kabisa kule juu. Kibuyu ataingia hatiani. Siku si nyingi hapa kati. Niachie mimi hilo swala. Ona kalala pale.
Sawa.
Ona wanamwangalia. Ona. Uje naumiza. Cha kufanya tushirikiane tu kwamba yule tumstiri, mengine pia atafuata.
Sawa, mimi nawaachia ninyi serikali, mtafanya kila jitihada.
Tuondoke.
Lo, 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 muaji na mzimu.
Ehe. Mwanangu Bobo, sababu umekuwa mtoto sana kwenye vikao. Vikao uzuri Bobo, nakwambia nakuhusia leo hiyo mwanzo na mwisho.
Mwenyekiti, shikamoo.
Sio shikamoo. Nakwambia uzuri vikao mwanangu Bobo. Itakugharimu hiyo swala ujue.
Sasa ni mwenyekiti, mimi tatizo ni mama mdogo. Mama mdogo yeye asome ananiagiza ni kumsimamia shambani nani kwenye mihogo ile mihogo yetu. Kila siku ananiagiza mimi nikamsimamia. Na hapo naona nilikuwa naenda shambani.
Sawa, unaingia shambani kwako sio kwa mama mdogo sawa. Basi toa hata kidogo taarifa nijue. Si umeelewa? Bobo ipo hivi. Nyinyi hapa mimi najua ni yote hapa. Anayekuja kwenye kikao mimi namjua na pia asiyehudhuria pia namjua.
Ndio.
Si umeelewa? Wewe ni mmoja wapo ambao huzuri vikao. Sasa kuna mtu atafika, sitaki lawama na wananchi wangu. Kabisa nakwambia ukweli hivyo. Ufahamu. Usipoangalia sitaki lawama na wananchi wangu. Nakwambia ukweli Bobo.
Bwana nani wewe mwenyekiti, mimi hapo nimekusikia kabisa.
Hiyo taifa kikao pia sio mimi niliamua. Imetokea kwenye ngazi kuu ya wilaya au halmashauri. Sasa anayebisha sitaki lawama. Wakiingia wagambo hapa.
Wagambo tena.
Nakwambia Bobo. Wewe mwananchi wangu na mimi ndo serikali yako.
Sama.
Sawa? Kikao tulikaa wiki iliyopita. Ajenda kubwa ambayo iliongeleka pale ni kuhusu mashamba pori. Yasafishwe, yawe mazuri kabisa ili kuepusha panya road asijifiche kwenye hivyo nini vichaka.
Bwana nani wewe mwenyekiti, mimi nakupendaga. Yaani mwenyekiti wewe una akili. Una akili sana. Sio kama yule nani? Mjomba yule. Mjomba akili hana. Mimi na wewe nakupendaga.
Safi. Sasa Bobo, nitakuhusia wewe mwanangu Bobo. Hudhuria vikao.
Bwana hapo imeisha.
Mimi ndio serikali yako.
Ndio.
Kwamba ukihudhuria vikao unakuwa na ujumbe wote hapa kijijini kwetu. Unajua kwamba nini kinatakiwa, kipi hakitakiwi, unajua vyote. Cha kufanya hiyo sababu hiyo taarifa imetoka wapi? Ngazi kuu ya wilaya, halmashauri kule. Sawa eh? Kwa hiyo asiyehudhuria mimi sitaki hapo na nchi wangu. Asiyehudhuria lawama sitaji hata kidogo.
Sasa mwenyewe ene shauri sasa nani? Nielekee shamba au twende nani kwenye kikao?
Vikao vishakalika muda mrefu. Sawa? Kikubwa ukisikia baada ya kikao na hudhuria kwenye vikao. Usipuuze.
Yaani imekwisha kabisa yani mwenyekiti. Hiyo imekwisha.
Haina shida ndugu yangu.
Wewe toje tu yale sona jo.
Bobo, hudhuria vikao. Acha ubishi, acha ujana.
Bwana ni mtu nani mwenyekiti? Hamna shida kabisa.
Sawa eh?
Yeye anakwambia hamna shida. Mimi kama nani vikao. Wewe nitonyee tu nani uniambie nisikufurane mimi nakuja.
Haina shida. Uhudhurie vikao. Sawa mdogo wangu. Acha ubishi.
Au nitonyee?
Mateso, matatizo kila siku kwenye mji wetu, mauaji yanatendeka kila siku nyumbani kwetu. Afanyaye umjui, Sio wanaonekana ndo wenyewe. Lolo, lolo, muaji na mzimu.
Mkuu, kwani idadi ulionipa bado?
Bado wanne.
Sawa.
Kazi nzuri sana.
Sawa mkuu.
Matatizo tumeumbiwa binadamu, najua huku kwetu kumezidi viwango. Kila siku majirani misiba kwenda kuzikana. Hapa kijijini kuna zezetari na cheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uote tende tunajua, na hicho ndicho kinachotusumbua. Amini. Oh. Lolo, lolo. Yeah, muaji na mzimu. Lolo, lolo. Oh, muaji na mzimu. Lolo, lolo. Muaji na mzimu. Lolo, lolo. Oh, muaji na mzimu. Kupambanishwa makosa so yako kwetu ni kawaida, ila haifai, haifai. Ulimwengu wa leo kubeba kesi sio yako ni kawaida, ni kawaida.